Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la tatu la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Lucia mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 24 aya ya 2 hadi aya 7 na aya ya 15 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 23 hadi aya ya 27. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 23 hadi aya ya 27. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Na ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani mnatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakaujiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia, mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohane kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuachana na chuki ili tuweze kuwa watu wema. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo, Mafarisayo wanauliza maswali kwa Yesu. Tena wanauliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Maana wao walikuwa na chuki kwa Yesu na hawakuweza kumtambua Yesu anaweza kuyatenda hayo yote. Basi wanamuuliza maswali mawili, ili hali wakijua kwamba wanadamu hana mamlaka na hata nguvu ya kutenda hayo waliokuwa anatenda Yesu, na hivyo wanatafuta nafasi ya kuweza kumkamata kwa kosa la yeye kutenda mambo makuu ya Mungu. Sasa leo tunaona chuki ikiletwa na hawa Mafarisayo dhidi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hii imetokana na baada ya Yesu kufanya miujiza, kutenda mambo mengi na kuonya, kukaripia. Na leo wanamuuliza maswali mawili. Wanamuuliza swali la kwanza kwamba ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili wanamuuliza ni nani aliyekupa amri hii? Hii ni chuki inayoonyeshwa wazi na hawa Mafarisayo, wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Wanashindwa kutambua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo wanaanza kuchukia mema yanayotendewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wanakuwa na chuki, wanakuwa na hasira juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe hata sisi, mpenzi msikilizaji, katika maisha yetu ya Ukristo tupo watu wenye moyo wa upendo, ukarimu na huruma, na kutenda mema na kuwasaidia wenzetu kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini utawakuta Wakristo wengine ndio wanakuwa watu wa kwanza kuwabeza na kuwatupia maneno mabaya na hata kuwapa majina ya hovyo hovyo kwa kuwakejeli, na hata wengine kuambiwa kuwa ni majambazi au wengine eti wamekosa mahali pa Fanyia kazi kwa sababu wanaonekana tu kuwepo kanisani. Chuki katika maisha yetu, mtu anafanikiwa katika biashara yake, tunaonyesha chuki. Tunaona mtu amepata nafuu, amepona, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, chuki. Mtu amepona ajali, Mungu amemsaidia, ajali ilikuwa ni mbaya, amepona. Kwetu sisi ni chuki. Tunatamani kumuona mtu anashuka aliyeko juu, tunatamani kumuona mtu anaporomoka. Viongozi wa serikalini, wapo watu ambao wanatamani nafasi fulani za kazi, wanatamani kuona wengine wanashuka ili wao wapande. Hata katika wafanyabiashara wapo ambao wanaombeana vibaya kwamba fulani apande mwingine ashuke. Hiyo ni chuki ambayo leo hii Mafarisayo wanaionyesha waziwazi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanatamani kumwona Yesu sio yule anayetenda miujiza, sio yule anayetenda wema, sio yule anayewahurumia watu. Hivyo wanaanza kumuuliza na kumhoji ni kwa mamlaka gani, na hata nguvu ya kutenda wema lazima wanaitilia maanani. Lakini kumbe, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tusio watu wa chuki, bali tuwe watu wa kutenda mema, ili basi mimi na wewe tuwe tayari kuwapokea wale wote wenye kutenda mema, wenye kutenda wema, na wema wote watoka kwa Bwana, na sio lazima upitie kwetu. Kumbe tuupende wema wa Bwana katika maisha yetu. Na hata tukiona wenzetu wanapata mafanikio, wanaponywa magonjwa, wanatendewa miujiza, sisi tufurahi. Tusianze kuuliza ni kwa njia gani, kwa namna gani, amefanyaje fanyaje. Au mtu anapopata mali tuanza kujiuliza, au ni Freemason, au anaua watu anapata mali, ana ndagu, sijui watu wanasema ndagu ni kitu fulani kwamba umepewa ili mali zije, kwamba umeichimbia sehemu au umeificha sehemu au umeua watu ili upate mali. Kumbe haya yote watu wanasemwa vibaya. Sisi tuombe neema hizo na tubaki katika imani ya kumsadiki Yesu kuwa anaweza kutenda miujiza katika maisha yetu, kama alivyokuwa Mtakatifu Lusia mfiadini. Huyu alikuwa ni kati ya wafiadini na mabikira wanaojulikana sana. Maana Mtakatifu Lusia, mpenzi msikilizaji, aliuawa kwa ajili ya dini ya Kikristo huko Sirakusa, yaani Sisilia huko Italia. Lusia yeye alipenda kuwagawia maskini mali zake zote. Lusia aliuawa kwa kuchomwa kisu kooni hadi kufa, na ilikuwa ni karne ya 6. Kwa nini alichomwa? Kwa sababu alikuwa anatetea imani yake, alikuwa anatetea maskini waliokuwa wanaonewa. Kumbe sisi tuwatetee watu wanaoonekana kuwa ni wanyonge katika jamii, ambao wanaonekana hawana nafasi, tuwapeleke kwa Kristo. Yesu ana mamlaka, Yesu ana nguvu ya kutenda kazi yake. Na kipindi hiki cha Majilio kiwa ni kipindi cha kujiandaa vyema. Sisi tujiandae vyema kwa kutubu makosa yetu, kwa kuwasaidia wahitaji na watu wenye shida mbalimbali, ili basi sisi tusiwe kama Mafarisayo wa kumuuliza Yesu kama ni mamlaka gani, kwa sababu tukiwa katika dhambi ni kama tunafananishwa na Mafarisayo wanaomuuliza Yesu. Ni kwamba tunashindwa kutambua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe mimi na wewe tutambue ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo ili uendelee kutawala katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wiki njema yenye baraka na mafanikio mema katika shughuli zetu na mahangaiko yetu, na wiki hii ianze mikononi mwake na kuishia mikononi mwake. Nawatakia Jumatatu njema na tafakari njema.